Wakenya musilale.
Lale lale Wakenya
Kadib kulan ay ku qabteen magaaladani Mombasa ayaa dhaqdhaqaaqa Amkeni Coast Movement waxa ay ku bogaadiyeen madaxweynaha dalka Dr. William Ruto tallaabadii uu dhowaan qaaday ee la xiriirtay la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaana ay soo dhoweeyeen tallaabadaasi.
Amesema atasimamia mambo ya drugs. Wale wote ma barons amesema atadil nao na atapambana nao kivilivyo. Na sisi kina mama tutajitolea itakavyowezekana. Sisi tuko mashinani na sisi ndio kina mama ambao tumeumia zaidi. Tumeathirika na watoto wetu. Watoto wetu wengi wako kwenye magodown, wako Kisauni kule magodoroni. Watoto wamekimbia miji yao, wamekimbia wazazi wao, wamebakia wamekuwa mazombi hivi sasa. Ikiwa yeye ataliingilia hili janga la madrugs, ni kwamba ametusaidia na sisi wazazi pia. Atakuwa ametupunguzia uzito mkubwa sana. Maanake hivi sasa mtoto akimwona, mzazi akimwona mtoto wake ameingia nyumbani, yuwajaribu kufunga milango, yuwafunga friji, hataki mtoto yule asongee katika vyombo vyake, kwa sababu akichukua anakwenda kuuza. Ambao hiyo ni hatari katika upande wa drugs, imeathiri watoto wetu sana.
Isticmaalka mukhaadaraadka ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay dhalinyaro badan oo ku nool xaafado ka mid ah magaaladani Mombasa.
Haswa sisi watu wa Mombasa, anaga Soomaali haddaan nahno, Kibokoni horta ilmaha aad iyo aad iyo aad iyo aad drugs la wameingililia mambo ya mihadarati. Waalidka inay ilmahooda fiirsadaana fiican. Anaga maanta waxaan joognaa Mombasa, tuko katika Coast, Amkeni Coast Movement. Waxaan la joognaa Mama Farida oo u weyn NACADA. Saasaan isku imaanay maanta, saasaan ka hadalnay.
Bado mapambano, mapambano ya madarati, bado mapambano.
Ururkani dhaqdhaqaaqa Amkeni Coast Movement ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dowladda ay kala shaqeeyaan sidii uu miro dhal u noqon lahaa dagaalka xoogan ay haatan ay dowladdu ay bilaabayso la xiriirta la dagaalanka mukhaadaraadka.
Amkeni Coast Movement Mombasa, tuko hapa kutoa pongezi kwa president wetu William Samoei Ruto kwa kazi nzuri anayoifanya.
Sisi kina mama ndio tunaujua shida ya hii mihadharati, maanake watoto wetu sisi kama mama ndio tunahangaika nao.
Twaomba ufikirie hii NACADA, uongeze watu na uongeze board ili tupate kufanya kazi pamoja. Tukusaidie Bwana Rais, manake umoja ni nguvu. Kila saa huwa mimi nazungumza hivyo, umoja ni nguvu. Wewe uko mbali, sisi ndo tuko hapa, sisi ndo tuko mashinani, sisi ndo tunayaona mambo yote yanayopitika, sisi ndo tunaona mambo yote yanayoendelea hapa.
Hadalkooda ayaa iyagoo sii wata xubnaha kulanka kasoo qayb galaya waxa ay sidoo kale ay ku bogaadiyeen madaxweynaha dalka Dr. William Samoei Ruto magacaabista uu qaar ka mid ah hogaamiyayaal kasoo jeeda gobolkan xeebta u magacaabay xilal muhiima oo ka tirsan dowladdiisa, iyagoona sheegay inay taasi ay qayb ka qaadan doonto horumarinta gobolkan xeebta oo ka mid ahaa meelaha dib u dhaca dhinaca horumarka lagu tilmaamo.
Nataka hawa viongozi waliochaguliwa mawaziri waoneshe mfano mpya wa Kenya mpya, kuwa sisi tunafanya kazi ni kusema na kutenda na maendeleo mbele. Mama wa chini, mama mboga ainuliwe aje juu.
Leo tunampongeza rais wetu Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kuweza kutukumbuka sisi watu wa Pwani.
Na twamuunga mkono katika juhudi yake hiyo ambayo kwamba ametuhakikishia atapigana na mkumbo huu wa vijana kuingia katika mihadarati.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.